Juu ya utumishi, watumishi wa serikali, watumishi wa mashirika ya serikali, watumishi wa vikosi vya SMZ, wote hao ni watumishi wa serikali. Ndugu zangu, hali halisi ilivyo sasa iko vipi? Nakumbuka 2015 niliwaahidi Wazanzibari, niliwaahidi mambo kadhaa. Kwanza nilisema nitaboresha utumishi na mfumo wa utumishi wa serikali pamoja na vikosi vya SMZ, na nilisema kima cha chini cha mshahara kama mngetuchagua na mtuchagua, lakini ndio Kikwete na wenzake hawakukubali, lakini nilitoa ahadi tutaanza kima cha chini kwa shilingi 400,000, 500,000. Babu Ali naye akajikaza akasema yeye atalipa 400,000. Miaka 5 imepita, kafika 300,000. Na nasikia mgombea wa CCM kaahidi 400,000 vile vile, sawa sawa, laki ngapi? 400,000. Lakini ikiwa baba yake Sheni kashindwa, yeye ataweza? Lakini vile vile nasema kwamba tutarejesha maposho, posho zote ambazo wafanyakazi wanastahiki kupata tutazirejesha mwalimu. Na hayo nilisema 2015. Na ukweli mazingira ya kazi kila kukicha yanakuwa mabaya zaidi, au si kweli? Ukienda maofisini vifaa vya kufanyia kazi hakuna, au vipo? Hamna kabisa. Watu wanakwenda tangu asubuhi mpaka saa 8 wanapiga soga tu basi, kwa sababu hakuna la kufanya. Lakini mfumo wa ajira chini ya Babu Ali ni mbaya sana. Tunashuhudia ubaguzi wa hali ya juu. Kama unataka ajira ni lazima uwe na kadi ya Chama cha Mapinduzi, na unaambiwa hasa lete kadi ya Chama cha Mapinduzi, na hata kama hiyo kadi utaipeleka, basi wewe utafuatiliwa mpaka kijijini kwako. Sheha aseme kama anakujua hakujui, aseme baba yako ni nani, yuko chama gani au mpenzi wa chama gani, na hata babu yako. Maana yake usipokuwa CCM huwezi kuajiriwa katika serikali ya Babu Ali. Msubiria hivyo ubaguzi wa ajira wa Unguja na Wapemba. Mwenye nafasi nzuri ya kupata ajira ni CCM wa Unguja, sawa sawa, kuliko CCM wa Pemba. Au nasema uongo jamani? Nasema uongo? Lakini haitoshi, hata kupandishwa vyeo ni lazima uwe na mkubwa.
Uwe na wasta, unajulikana na wakubwa, ndio hata kama ustahiki utapandishwa. Hiyo ndio hali aliotufikisha Babu Ali. Lakini vile vile kwamba tuchukue vikosi. Vikosi wanaambiwa wanapewa posho ya usafiri lita 2 kwa wiki, na wakula Unguja wanatakiwa wote wakajaze mafuta lita 2 kwenye kituo kimoja Kisauni. Wewe fikiria, mtu anakaa Bububu anataka lita 2 hizo za bure ende Kisauni, haya kwenda na kurudi, kishamaliza hizo, kashamaliza kabisa. Sasa najiuliza kwa nini iwe Kisauni? Sababu ni kwamba wakubwa ni mradi kwa ule, kwa wakubwa ni mradi. Tunajua kama yametiwa mafuta mathalan ya shilingi milioni 30, mkubwa anamwambia mwenye kituo andika milioni 60, yaani 30 analipwa mwenye kituo na 30 za mkubwa, sawa sawa. Hawa hawafikirii watu, wanajifikiria wao wenyewe tu basi. Lakini vile vile katika serikali ya Babu Ali naloshuhudia ni wakubwa kila wakati hujiongezea posho wao, kutafutia safari za nje ili wapate dola, hata kama safari wenyewe hazina faida kwa nchi. Na vile vile kila mradi ambao ukisikia serikali inafanya mradi fulani, ujue wakubwa wana asilimia yao. Hakuna mradi wowote katika miaka mitano hii iliyopitishwa bila ya kuidhinishwa na kukubaliwa na Juju wa Majuja. Juju wa Majuja, mnamjua huyo? Mnamjua? Makamu wa pili wa rais. Yeye kila mradi lazima apate kiasi chake. Kwa hivyo wala kusema rushwa imejaa katika Chama cha Mapinduzi. Lakini vile vile kama kuna watu wamepigika katika nchi hii, watu waliopigika hakuna kama wafanyakazi wa serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Mshahara Babu Ali 500,000, mshahara mkia wa mbuzi. Ni mkia nini? Wa mbuzi. Lakini hawalipi zote hizo, makato mengi sana, wanakatwa sana sana, makato makubwa sana. Kwa hiyo pengine mtu anaambiwa mshahara wake ni 300,000, lakini anaondoka na 150,000 au 110,000, nyingine zimekatwa. Hata kwa vikosi, kwa mfano, kama kuna sherehe inayohusu vikosi au michezo, basi hizo pesa za sherehe zitakatwa kwenye vikosi, kwenye mshahara wa kila askari wa vikosi. Hiyo ndiyo hali. Kwa hiyo wanafanywa kuwa wanyonge zaidi. Lakini vile vile kuna kitu wanakiita ajira ya kama, yaani vijana kurundikwa kwenye makambi kwa ahadi kwamba watapewa nini? Watapewa kazi, kwamba watapewa kazi. Jamani, serikali hii Ni serikali ambayo rogi kweli kweli. Naambiwa kwa mfano, sasa hivi kidogo kuna watu wameongezwa mishahara, lakini wenyewe ni kwa muda. Baada ya uchaguzi wanarejea kwenye uchaguzi ule, kwenye mshahara ule ule, wanaongeza, inaonekana kama serikali nini imeongeza. Hayo ndio mazingira. Sisi kama wananchi mnatuchagua, tunasema je? Sisi tunasema je? Kwanza tunasema tutarudisha maposho. Wanaokwenda likizo kila mwaka wanapata posho zao kikamilifu. Zamani hapa ilikuwa kama fanya kazi ya serikali, unachukua likizo, basi serikali inakulipia tiketi katika jumuiya nzima ya Afrika Mashariki, sawa sawa, bure kabisa, wewe na familia yako. Sasa yote hayo yamekatwa. Serikali ya Maalim Seif itarejesha maposho yote kabisa kwa wafanyakazi. Posho la uhamisho, posho la uzazi, lakini vile vile ukifanya kazi baada ya saa za kazi ni overtime, utalipwa overtime yako sawa sawa, utatumika bure. Lakini tutaondoa ubaguzi katika ajira. Hakuna ubaguzi, kila Mzanzibari ana haki sawa, bila ya kujali kwamba ni CCM au ni ACT au ni Chadema au Chaumma. Bado Mzanzibari ana haki sawa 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 sawa. Kwa hivyo ubaguzi katika ajira tutakomesha moja kwa moja kabisa. Lakini vile vile kwa vikosi wanaokatwa katwa, michezo, sherehe, nasema mambo hayo hayatotoka kwenye mishahara ya wafanyakazi. Serikali wenyewe kwenye bajeti yake itatenga pesa kwa ajili ya mambo hayo sawa sawa. Lakini tunasema vile vile overtime, nimesema mtalipwa. Nimesema vile vile kuna watu ambao wanapeleka bidhaa kwenye vikosi, kwenye makambi. Sasa hawa wanadai pesa nyingi sana. Serikali ya ACT Wazalendo itarejesha madeni yote, itawalipa yote kabisa. Lakini vile vile ule utaratibu wa kuweka vijana katika makambi tutaondoa moja kwa moja. Kila kijana ana haki sawa sawa. Kwa hivyo hatuoni haja ya kuwa nini katika makambi. Wanakaa katika makambi vijana wanakaa miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne. Wanakuja watu wa wakubwa hawakai hata miezi 6 tayari wanapewa kazi. Kwa kweli watakuwa wana maslahi sawa sawa, na hakuna mtu ambaye atakatwa mshahara wake, hakuna kabisa kabisa. Lakini kubwa zaidi ni suala la kwamba wafanyakazi ni watumwa. Ikitokea mkutano wa CCM, mfanyakazi lazima aende, au sio? Tena kwa majina, orodha majina, kila idara ina majina anaitwa. Pakitokea kama sasa hivi ndio wanaitishwa kwamba lazima wapige kura CCM. Kwa hivyo mfanyakazi hana uhuru tena, yeye ni nini? Ni mtumwa. Sasa sisi tutawagomboa wafanyakazi, hakuna hata mmoja ambaye atalazimishwa kwenda kwenye mkutano wowote ule. Mwenyewe akitaka kwenye mkutano wa CCM hiari yake, hazuiwi wala hatishwi. Akitaka kwenda mkutano wa ACT Wazalendo atakwenda mwenyewe kwa hiari yake, sawa sawa. Akitaka kwenda mkutano wa Chadema atakwenda kwa hiari yake, na akitaka kupiga kura kumchagua mgombea wa chama chochote kile atakuwa huru kabisa. Kwa hivyo utumwa Wa mfanyakazi tutamgomboa au tunamrejeshea uhuru wake kama binadamu, sawa sawa. Lakini nasema vile vile kima cha chini cha mshahara mwaka wa kwanza napoingia kwenye madaraka inapanda kutoka 300,000 mpaka 500,000, sawa sawa, mpaka nini, laki ngapi? 5. Lakini hapo katikati tutakuwa tukipandisha. Namaliza muda wangu wa miaka 5, kima cha chini hakitapungua 700,500. Na kama mambo yatakwenda vizuri sana, mimi hasa haja yangu ni kuwa niondoke madarakani, mfanyakazi anapata 1,000,000. Lakini kwa sasa tunaanza 500, tunapandisha, na kwa hakika tutafikia 750,000, na mambo yakienda vizuri tutafikia wapi? 1,000,000. Hapo nitaondoka nimeridhika kabisa. Na niseme kwamba hata hawa askari polisi hao wanalipwa na serikali ya Muungano, na sisi tutawapa posho maalum kwa sababu wanafanya kazi wapi? Zanzibar. Kuwatumikia nini? Wazanzibari. Sawa sawa. Kwa hivyo nasema waheshimiwa, serikali yetu ni serikali ya haki. Serikali nini? Ya haki. Sasa nawaambieni kwamba hata aruke akitoja, mgombea wa CCM hawezi kushinda hata siku moja katika nchi hii ya Zanzibar. Aruke akitoja, naambie siri, naambie siri. Juzi walikaa kikao cha ndani kabisa huko, wanafanya tathmini ya je, watapata kura asilimia ngapi? Wakafanya walivyofanya, pamoja na yote waliofanya kutupunguza, hawakutupa vitambulisho, hawakutuandikisha, sawa sawa, yote hayo hayakusaidia kitu. Wamefikia hali kwamba wote wote wapiga kura wao ni 23% basi, sawa sawa. Manake ni ACT Wazalendo na 77%, sawa sawa, 77. Sasa ndio maana wanafanya vitisho, wanafanya vitisho. IGP Sirro anasema ati Zanzibar kuna kanuni inayoruhusu kura ya mapema, na atakayekwenda kama hayumo watapambana naye. Namwambia Sirro, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwenda tarehe 25. Sawa sawa, mimi nitakuwa mtu wa kwanza kwenda. Nasikia kuna wapuuzi hapa, kuna sijui mkuu wa wilaya na OCD wanapita vijijini wanatisha watu hadi kwamba tuna askari, tuna mabomu, tuna risasi. Wewe mkuu wa serikali DC uliokuwa dhamana, unafika kuambia watu mtu atakayekwenda tarehe 27 basi kwanza andike wasia tayari. Andike nini? Wasia. Akijua aweke sanda tayari, kwa sababu hatorudi. Sawa sawa. Sasa nawaambia mimi, kwanza niweni mimi, sawa sawa, kwanza niweni mimi, sawa sawa.
Lakini wakifanya tarehe 27 na sisi tarehe 27 tunapiga kura sawa sawa. Au vipi vijana? Au vipi vijana? Lazima tutetee haki yetu sawa sawa. Lazima tutetee nini? Haki yetu. Wewe Sirro unaingilia mambo ambayo huyajui, huyajui. Wewe kama mtetezi wa haki, watu wetu zaidi ya 50,000 hawakuandikishwa, na hiyo ni kuvunja sheria. Sirro kimya kimya kabisa, msaki. Leo hiyo sheria wenyewe inasema kwamba atakayepiga tarehe 27 ni lazima apeleke maombi kwa tume. Apeleke nini? Maombi. Leo naambiwa badala ya askari au wafanyakazi kupeleka maombi, fomu zinachukuliwa zinapelekwa kwenye vikosi, na vikosi wanalazimishwa lazima, anasema ni watu 7,000. Umejuaje? Maana kwanza hiyo wenyewe mnapeleka maombi na bado muda wa kupeleka maombi haujafungwa bado, mpaka leo unaweza kupeleka maombi. Sasa wewe unafikia conclusion kwamba ni watu 7,000 tu, umewapataje wewe hao? Umewapataje hao? Mipango yenu. Wala mimi siamini kwamba ni watu 7,000 tu, si kweli, si kweli. Na kila mmoja atakayekwenda atapewa kura mbili au tatu tarehe 27 hii. Mgombea wa CCM mwenyewe kawaambia watu wa karibu kwamba sisi ushindi wetu uko kwenye kura ya mapema, tukikosa kura mapema ndio tumekwisha. Sasa Sirro, ewe Sirro, unataka sisi tuwaache hawa wachukua ushindi hivi hivi tu, sio kwa haki. Mimi nakwambia Sirro, tayari nyinyi mshaleta mabomu hapa, mshaleta maskari, mshaleta mizinga, sawa sawa. Sasa ka tayari kuyafyatua siku ya tarehe 27, sawa sawa, kaa tayari kabisa kabisa. Upuuzi huo sasa hivi basi, mambo ya kutangazwa mtu ambaye hakushinda mwisho ni 2015, sawa sawa. Mara hii atatangazwa aliyeshinda, sawa sawa. Na mnaogopa nini? Mnaogopa nini? Mimi naambieni, wanasema hatu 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 hatu. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, hawa watawatisha sana, watawatisha sana, lakini hawawezi kumpiga mtu risasi. Naambia hawawezi kumpiga mtu nini risasi. Hiyo siku ya uchaguzi wamewaleta JKT kutoka bara, JKT kutoka bara hadi kwenye vituo watajipanga wao ili watu kuona muogope. Hata mkaona kama kuna JKT, kama kuna jeshi lenyewe, nenda kapige kura yako, sawa sawa. Nenda kapige nini? Kapige kura yako. Hawawezi kumuua mtu huyu hata mmoja. Wewe Sirro unasema tunalinda sheria. Ni sheria gani ambayo imewaruhusu polisi wako wakenda kwenye kijiji Kwale? Sheria gani? Ati nini? Maskani ya CCM imechoma moto, na wamechoma wenyewe, wamechoma wenyewe. Huo mpango sisi tulisikia zamani kwamba watachoma maskani zao. In fact walisema mpaka watawapiga watu wao ili katika nafasi Imepata nafasi ya kuwaadhibu wana ACT Wazalendo. Kila kitu wanafanya wenyewe. Micheweni kule kuna maskani ambapo askari wanalala, wanasema nao imechoma moto. Askari wapo, imechoma moto, lakini anachoma moto haiungui sawa sawa. Na hiyo maskani ya hapo Kwale, kwanza mita za umeme ziliondolewa, kila kitu cha thamani kiliondolewa, halafu na maskani ikaungua. Kwa hivyo ndio kuna kuondoa mita za umeme na vitu vyote vya thamani kuviondoa ni sisi. Lazima mmefanya nyinyi wenyewe ili mpate kuadhibu watu ambao hawana hatia. Wawe wanafanya, wawe kweli wanafanya. Kwani polisi kazi yenu ni kuhukumu? Polisi kazi yenu ni kuhukumu? Nyinyi sana sana ni kukamata, mfikishe mtu mahakamani. Sasa mbona sio askari wako wanahukumu? Watu wanapigwa, wanapigwa watu. Sijapata kuona mimi, sijapata kuona kwamba saa 8 za usiku polisi inapiga mabomu katika kijiji. Hayapata kutokea huko bara. Mbona tuone Sirro, wewe unaona, unamuona Tundu Lissu alivyomkaa kooni Magufuli, na watu kila anapokwenda watu ni wengi. Mbona unyama huo hamfanyi bara? Mbona hamfanyi bara? Lakini mnatufanya sisi, kwa sababu sisi mnatuhesabu kama koloni lenu, sawa sawa, mnatuhesabu kama sisi koloni lenu. Lakini mara hii nakwambia ndio koloni unahama Zanzibar. Msisingizie muungano ikawa nyinyi muungano ndio koti la kuficha uovu wenu. Sawa sawa, sawa sawa. Sisi tunasema waheshimiwa, kwamba ukoloni lazima tukopeshe Zanzibar, na katika kukodisha lazima tukubali kujitolea. Sawa sawa, mko tayari nini kujitolea? Lazima tukubali kujitolea. Wanasema watawakamata viongozi wa ACT Wazalendo wote watakamata. Haya, iwe nini? Wakamateni, iwe nini? Sawa sawa. Mimi nadhani wakishakamata viongozi ndio wananchi hao watarudi nyuma. Mtarudi nyuma nyie, mtarudi nyuma nyie. Nani hawakai wakafikiria jambo jema, kila kikaa ni uovu tu basi, kila kikaa ni hujuma tu. Leo umefika pahala polisi ambao chini ya IGP Mwema, Said Mwema, polisi hii sasa ilikuwa inajenga jina Tanzania kwa sababu Said Mwema alikuwa hakubali upuuzi, akaenda kwa mujibu wa mafunzo ya kipolisi, lakini Sirro anaendeshwa na CCM. Yeye yupo kulinda CCM, sawa sawa, lakini CCM hailindiki tena, sawa sawa, hailindiki tena. CCM imekwisha, imekwisha, kwisha kabisa, kwisha kabisa, sawa sawa. Kwa hiyo wanasema ndugu zangu kwamba wewe Sirro, kama unataka haki, muulize mwenyekiti wa tume Hamid Mahmud, mbona mpaka leo daftari la wapiga kura hajatoa? Muulize kwa nini? Na hii ni haki ya kila chama ipate, lakini mpaka leo Hamid hajatoa. Why? Wala kutoa siku ya mwisho ili vyama hasa chama chetu tusipate kulipitia vizuri. Na hiyo ni njama ambazo zilizotumika kule Zimbabwe, sawa sawa. Daftari kama mtu wa haki, mwambie Hamid Mahmud atupe daftari kesho, sawa sawa, ili Tuwe ingawa msidhani kwamba hatunalo daftari, tunalo bwana, pamoja kwamba tunalificha, tunalo sawa sawa, tunalo. Na nyinyi nawaambieni katika daftari lenu wenyewe watu waliojiandikisha ni 431,000 tu, lakini Hamid Mahmud alipotangaza akasema ni 561,000. Sasa Hamid, tuambie hawa 130,000 wametoka wapi? Hawakuandikishwa hawa? Wametoka wapi? Na nyinyi mnataka sisi sijui amani, amani, amani. Amani ni tunda la haki, sawa sawa. Amani ni nini? La haki. Kama mnataka amani, tendeni nini? Haki, sawa sawa. Mmewaondoa wagombea wenu, mmewaingua, wala hakuna sababu yote ya msingi, kwa sababu tu mmepata maelekezo kwa CCM kwamba Pemba lazima tupate majimbo. Nyinyi hamkuweza kuambia CCM kwamba katika majimbo kafanyeni kazi, lakini nyinyi mmemsaidia CCM kuwakata wagombea wetu ati wapate majimbo che, sawa sawa. Sasa tunasema CCM, nawaambieni wanachama wa ACT Wazalendo, hata kura moja isende kwa CCM, sawa sawa, hata moja. Kuna vyama tutawaelekezeni, kuna vyama tuwaelekezeni, hivyo vyama hivyo ambavyo ni vyama rafiki, hivyo ndio kura zenu zipeleke kwa vyama hivyo, sawa sawa, ili kwa sababu vile tulikuwa na option ya kuwa kura maruhani, lakini ukifanya kura ya ruhani hata akapata kura 10 sisi anatangaza kashinda, au sio? Kwa hivyo hakuna suala la ruhani sasa hivi, lazima zipigwe kura, sawa sawa. Lazima nini? Zipigwe kura katika majimbo ambayo wagombea wetu wameinguliwa. Tutawaambieni mpigieni kura mgombea wa chama gani, sawa sawa, ili CCM wajikute vile vile. Na mimi nawaambieni Unguja yale majimbo ambayo wanadhani kwamba ni yao, sasa hivi kama yameliwa na mchwa kabisa, yameliwa nini na mchwa. Kwa hivyo ikiwa Magufuli alitaka apate thuluthi mbili ya wabunge wa CCM abadilishe katiba, sahau, huipati hata siku moja, sawa sawa, huipati hata siku. Mimi nawaambieni Unguja kuna majimbo 32. 30 na ngapi? Mawili. Sisi tukikosa majimbo 24 bahati mbaya, sawa sawa. Katika 32 tukikosa majimbo 24, yani tuachie manane tu wao CCM, sawa sawa. Na hayo matatu waliofura huku Pemba watafika pahala hawa, watafika pahala hawa, watafika pahala hawa. Ndugu zangu, kwamba huu ni hakujatokea wakati ambapo uwezekano wa kuiondoa CCM ni mkubwa kuliko uchaguzi huu, sawa sawa. Haijapata kutokea hata mara moja, kwa sababu mgombea wa CCM hauziki, sawa sawa. Mgombea wa CCM nini? Hauziki. Lakini kwani wana shida gani CCM? Mimi ni kwa rais, kwa mujibu wa katiba Hussein Mwinyi atakuwa makamu wa kwanza wa rais, sawa sawa. Hussein Mwinyi atakuwa nani? Makamo wa kwanza wa rais, atakuwemo kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Kwa hivyo, lakini hawa watu wanasema lazima rais atoke kwake. Mara hii urais mtausikia tu, sawa sawa. Mara hii urais mtausikia. Leteni majeshi, leteni sijui nani, leteni nani. Mara hii Maalim Seif anaapishwa kuwa rais wa Zanzibar. Sawa sawa. Muhimu, tarehe 27, licha ya vitisho vyao, tarehe 27 kama wataendelea kupiga kura, tafadhalini na nendeni vile vile. Tunawaambieni tena kwamba hauliwi mtu hapa, sawa sawa, hauliwi mtu hapa, wanatisha kweli kweli, lakini hawathubutu kumuua mtu yoyote hapa, sawa sawa, sawa sawa, na waue waonekane. Kwa hivyo ombi langu, vijana wa kike, vijana wa kiume, musiogope, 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 musiogope. Au mnaogopa? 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 Kama mnaogopa, mkono juu basi. Asante.
Tunataka, tunataka we. Hatuna ajira, hatuna ajira. Tafani za kita,